La Yesu, walio maskini na tajiri, e Bwana, sema na kila mmoja. Roho Mtakatifu, unitumie jinsi upendavyo wewe katika Utatu Mtakatifu, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Keti hapo ulipo. 4:7 inasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeulinda, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Shetani chochote. Neno la Mungu linasema katika hiyo Timotheo, na neno la Mungu linaweza kutusaidia kutuvusha. Shetani anawinda kuwapotosha vijana ili waache imani katika Kristo na kugeukia dunia na mafundisho ya uongo, wakitafuta majibu ya maisha yao huku wameiacha imani. Bwana Yesu asifiwe. Wazazi tunaotegemea mnaweza kutusimamia kwenye eneo ambalo mnaweza mkatujenga kiimani, lakini leo tukiangalia maisha na nyakati na majira jinsi yalivyobadilika duniani, unashangaa wazazi wetu tunaotegemea kama waliobeba Kristo ya imani rohoni, wanaoweza kututoa katika eneo moja kwenda mahali pengine, lakini wazazi wengi leo wamekamatwa na vitu vya dunia. Jambo la kwanza, unakuta wazazi wameamua kuwaacha watoto waweze kujitegemea binafsi. Vijana wanapokwenda popote pale wanaruhusiwa kupewa nafasi ya kufanya chochote kwa sababu wameshafika umri wa miaka 18. Hiyo ni vita unayojifungulia kwenye mlango juu ya kizazi chako baadaye. Bwana Yesu apewe sifa. Ukisoma kwa ajili yenu kwanza wazazi, kwa ajili ya Zaburi ya 11 mstari wa 3, 11 mstari wa 3. Naomba nianze na wazazi wangu. Ninasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Ninasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Swali linakuja, tunategemea wazazi waliobeba imani ya Kikristo ndani, ambao wanayemjua Kristo na wanaoweza kutuongoza katika imani ya Kikristo, tukapata ushindi katika imani ya Kikristo. Leo hii wazazi wengi wamemwacha Mungu, wameziacha imani zao za Kikristo wakielekea vitu wanavyovitazama duniani. Bwana Yesu apewe sifa. Wamevitazama vitu ambavyo hawawezi kuvijengea msingi ndani ya vijana, ndani ya familia, kama ulivyosikia hapa kwenye shairi ambalo vijana wameimba, kana kwamba wazazi tunatamani kukaa na tuombe pamoja, lakini wazazi wengi leo wanakuja kuomba tu Jumapili na wakisikia maombi pamoja na mikutano ya Injili ndio wanaweza kujipanga kutokana na shida walizonazo na changamoto za maisha. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini unachotakiwa kujua kama mzazi ambaye Mungu anayekusudia kutujenga kiimani ili tuweze kuwa na moyo wa ushujaa na uhodari ndani yetu kama vijana, mnaistahilika kuweza kuibeba imani ya kweli na ushindi wa Kristo Yesu ndani yako. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Mbinu ambazo Ibilisi anazitumia katika nyakati na majira tulizo nazo. Bwana Yesu apewe sifa. Luka 22:31 hadi 32. Mbinu ambazo Ibilisi anatumia kama vile ngano, lakini nimekuombea wewe ili imani yako isitingike, nawe utakapoongoka uwaimarishe ndugu zako, uwaimarishe ndugu zako katika imani. Mungu anazungumza na huyu kijana na kumpa maelekezo. Yamkini pia ndani ya familia tunaye ambaye Mungu aliyowakusudia kama makuhani. Wewe ambaye unaisikia kusudi la Mungu ndani, hata kama unaweza kuona kana kwamba wengine wameiacha imani, una uwezo wa kuwasaidia, kuwasimamia kwa kile ambacho unachokisikia ndani. Bwana Yesu apewe sifa. Kama Mungu amekusudia katika familia uliyoko, lipo kusudi ambalo Mungu amelijenga ndani yako, na ujue kabisa hauko duniani kwa hasara.
Kusudia kuishi duniani kwa ajili ya kujenga kusudi lako. Na kitu ambacho kinaniugusa na kuugua rohoni nikitazama nchi, huwa watu wanatengeneza mazingira ya kuamini vitu vya kuonekana kuliko kumwamini Kristo na imani yake. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo ni vita kubwa tulio nayo katika Wakristo wa leo. Tunategemea kuamini tunavyoviona kuliko kuamini tunachokisikia katika neno la Mungu. Thamani ya kuitwa Mkristo, usingeweza kutembea duniani kama unavyotembea. Ungeifahamu nafasi ya kuwa na imani ya Kikristo na umebatizwa na umeweza kupokea kipaimara. Lakini leo tunashangaa, tunayo wazazi ambao wakishamuona mtoto amebarikiwa akafikia kiwango fulani cha kubarikiwa, anampa nafasi na uhuru wa kuweza kutembea na kufanya chochote, lakini unajitengenezea bomu la kesho kutwa. Unashangaa wazazi wengi leo wanalia, watoto wao hawaendi nyumbani, wameamua kujichanganya duniani, wanavuta bangi, wanafanya hiki na kile. Ninakutana na vita kubwa kwenye biashara ya bajaji ninayoifanya. Nimepewa mzigo wa kuzungumza sana na vijana, na ninajua Mungu ameniweka kule kwa kipindi kwa kusudi. Lakini sasa ukishangaa vijana wengi, kila kijana atakayeingia kwenye mfumo wa kuendesha bajaji ni lazima awe anakunywa pombe na kuvuta sigara. Sasa ninajiuliza, nini kinachosababisha hawa watoto wanapovuka umri, na ni watoto wa Kikristo wengi wamebeba tabia ambazo ni ngumu na ni hatari. Na ukiangalia vitu na matukio yanayotokea kwenye tasnia ya bajaji, ukianza kufuatilia vijana wengi wa Kikristo ndio wanatengeneza tabia. Kule polisi unakuta wanaanza kuachilia matusi ambayo si salama. Sasa tunaelekea wapi kama wazazi juu ya vijana ambaye Mungu ametupa kwa leo? Ufahamu jambo la kwanza, kama Mungu amekukusudia kuibeba imani ndani yako na uwezi kumjua Kristo ni nani kwako, ondoka kwenye tabia ya kuishi kimazoea. Ondoka kwenye tabia ya kuishi mimi ni Mkristo tu wa kuja kanisani, ni MKKT ili nizikwe na kanisa. Na mchungaji hapa tunakuomba utusaidie. Kama hawa ambao ni wazazi wetu tunaweza tukaamua tutamani kujifunza kwao, ndio wanaotoroka kanisani. Wanaotoroka kanisani, Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Tunategemea muwe ni wazazi mnayoweza kutusaidia kuona kana kwamba mnatujengea msingi kama mnayemjua Kristo rohoni na kumaanisha, lakini umetenga muda wako wa kutoa sadaka na kukimbia kanisani. Si swala na kusudi la Mungu kuitwa Mkristo. Ukishafahamu kana kwamba ukija kanisani kama mzazi utatoroka, utatuvuruga, ni bora hiyo siku usije kanisani, kabaki nyumbani. Yaani ukijua kabisa wewe ni mzazi ambaye tunakutegemea, tukaona imani uliyoibeba na Kristo ambaye unayemkusudia ndani yako kukusaidia kuweza kukuongoza kijana afike mbali mahali Mungu anamkusudia kufika na maono aliyonayo kama kijana. Jitahidi unapokuja kanisani, ni mahali paishi, ni mahali pa kumuonyesha Mungu umekuja kuabudu, ni mahali pa kuonyesha kana kwamba liko kusudio la kupewa kuishi duniani. Kama tunaomba ni tofauti na jinsi tunavyoomba sisi ni tofauti. Nikaanza kuhesabu baadhi ya Wakristo walioko pale, wao wananyanyua mikono kama wanaabudu, wakati wale wenzetu wanaendelea kuomba vya kwao. Sasa swali linakuja, ninajiuliza ni kitu gani ambacho kilichoingia ndani ya wazazi ambao wanashindwa kumwamini tu Kristo kwa jina walilolibeba ndani yao na kuweza kuamini pia kujiombea wenyewe. Leo wazazi wanategemea kusikia kutoka nje kwa vitu ambavyo havikusudiwi katika imani ya Kikristo na kuvileta ndani ya kifamilia. Sasa tufahamu, mnatusaidiaje sisi vijana ambaye tuko nyuma yenu, tumeibeba imani ya Kikristo na tunatamani tuwe na uhodari na ushujaa rohoni wa kuweza kwenda kuwasaidia wengine tunapokwenda hata mashuleni, popote pale kwenye kazi, kama nilivyo mimi kwenye kazi yangu ya bajaji, ninakutana na vita kubwa sana. Ninatamani kumweleza kijana habari ya Kristo na ninamshuhudia, ninamuuliza kitu gani kilichokupelekea mpaka unaweza kufanya hivi vitu? Anamwambia brother tu ni kampani. Sasa namuuliza hii inakuwaje wewe kama unashindwa kujisimamia sasa hivi ulivyo, je, maono ulio nayo baadaye inakuja kuwaje? Na wazazi hili wanafahamu. Nimekutana na vijana wawili ambao ninawafahamu na ninapenda niwahifadhi kwa majina, lakini hawa vijana walikuwa wanaweza kukusudia kufanya jambo na kutengeneza mazingira ya kuleta matukio kwenye kitu fulani. Ninaomba nisikitaje, kikaleta mazingira magumu sana maana, alafu nikaitwa, kaambia bro, tunakufahamu, tunakuomba utusaidie.
Hawa vijana kwa kitu ambacho tunachokitegemea kwa kinaweza kikatusaidia. Nikamwambia hapana. Sasa hebu kaa, kwa sababu tunakufahamu, tunaomba tukusaidie ongea na vijana wenzako kwa sababu tunakuelewa. Nikabidi nianze kuongea na wale vijana kwa sababu yule baba ananifahamu na ni mtu wangu wa karibu. Lakini sasa angalia, kwa nini alitumia mlango wa kunitazama, kuniita kuomba, kuzungumza na mimi? Ni neema ya Mungu niliyo nayo. Ni neema ya Mungu niliyopata. Lakini vita niliyo nayo sio ya kawaida. Lakini ninao mzigo na kuwasihi na kuambia vijana, hata kama wazazi wamekimbia, wameiacha imani na kutetea imani ya Kikristo, wewe uliye kijana kwenye ibada hii ambaye unayetufuatilia popote, ninataka nikuambie, simama katika imani ya Kikristo unayeamini. Msaidie Roho Mtakatifu ndani yako kumpa nafasi kama kijana anayeweza kukusaidia, hata kumsaidia mzazi wako na kumwombea pale anapopita ambapo si salama. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaweza tukategemea tukapata vijana baadhi ndani ya familia wanaweza kubeba cha Mungu, lakini vita yao ni kubwa. Vita yao ni kubwa. Wanapoanza hiyo safari ya imani walio nayo, vita inainuka juu yao. Ni kwa nini? Wamesimamishwa kuwa ni watu wanaoweza kulisimamisha kusudi kwenye familia. Kwa nini? Tayari Mungu amesharuhusu kitu kiingie ndani yake. Matokeo ya mtoto wa Kikristo kufanya tabia na hii na ile unayoiona ni msingi wa kifamilia. Sasa ulifahamu kusudi la kwako kama mzazi, unawezaje kutusaidia kijana? Tunawezaje kusimama? Kama nikimtazama mzazi wangu ameshaacha imani, ameanza kuangalia chumvi na mafuta, ameanza kuangalia kitu hiki na kile kingine huku duniani, huo na uhakika kabisa sitaweza kusimama kwenye kusudi ambalo Mungu alikusudia nikaibeba imani ya Kikristo nisipomuona mzazi alisimama. Ni neema tu inatokea kwamba Mungu anamtoa mtu na kumsimamisha hawe shujaa kwenye kusudi la Ukristo. Bwana Yesu asifiwe. Inatokea tu neema, Mungu anamsimamisha mtu kwa ajili ya kusudi la familia. Na ni lazima ufahamu, hata wewe mzazi ulioko mahali hapa, yuko mtoto kwenye familia yako ambaye Mungu amemkusudia. Inategemea unasimamaje kumtazama. Kama amebeba kusudi, umsaidie afike. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu hajakunyima Yusufu wa familia, yupo. Ninataka nikuambie, yuko Yusufu wa familia. Hata kama una kijana ambaye amepita kwenye hali na vita ya changamoto ya ujana, huo na uhakika kuna wakati na majira Mungu akikusudia kuliita jina lake huyo mtoto, lazima atamuinua asimame. Abadilike, ni mlevi. Huo na uhakika yuko mtoto ambaye Mungu kamkusudia kwenye familia yako, hawezi kusimama na kuweza kuipeleka familia alipokusudia. Hata kama tumefika mahali wazazi tumeiacha imani, yuko Kristo katika familia, hajaweza kukuacha, na ndiyo maana uko duniani mpaka sasa. Bwana apewe sifa. Usikate tamaa wewe mzazi ambaye unaona mtoto wako kafika mahali ameharibika. Utakaporudi madhabahuni katika imani ya Kikristo na kumueleza Mungu haja ya moyo wako juu ya kijana wako ambaye unayemuona amepotea, ni lazima Bwana ataweza kukupa majibu ya maisha yako. Usichoke wala ukakata tamaa. Usisikie duniani wanasema nini juu ya mtoto wako. Sikia rohoni katika imani unayoamini katika Kristo Yesu, ana uwezo wa kumvusha na kumpeleka wapi asubuhi ya leo. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Huwa na uhakika hujapewa mtoto na ukaitwa Mkristo kwa hasara. Inategemea sasa unaanza kutoa muda gani kukaa magotini kwa Bwana, kuitetea imani uliyo nayo katika Kristo Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Usianze kurudi. Ana uwezo wa kufinyanga tena kwa upya, akamsimamisha mtu akaonekana, kwa sababu yeye ana uwezo wa kurudisha tena na kujenga na kutengeneza chombo, kwa sababu yeye ni mfinyanzi, anaweza kumfinyanga tena mtoto wako. Kwa sababu yeye ni mfinyanzi, ana uwezo wa kufinyanga tena imani yako ukainuka ukasimama. Kwa sababu yeye ni mfinyanzi ambaye ni Yesu Kristo peke yake aliyewekwa pale msalabani kwa ajili yetu, katika imani aliyotupa, una uwezo wa kurudi tena kumwambia Bwana, kama kuna mahali mimi nimekosea, ndipo ninakuja kwako, ninarejea tena asubuhi ya leo. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana apewe sifa. Ulikusudie jambo la kwanza lolote, kuitetea imani ya Kikristo ulio nayo. Usikimbizwe na upepo unaopenda duniani. Ni nyakati za hatari tulizo nazo. Umri uliofikia sasa mzazi, jenga msingi katika imani ya Kikristo na kuweza kumsaidia mtoto kusimama. Bwana Yesu apewe sifa. Ni kusudio la kwako kama mzazi kuweza kujua kwa nini Mungu amekupa watoto.
Mtoto ni zawadi. Kuna wengine wanatamani wewe hata na mtoto mmoja leo, lakini hawana. Kuna wengine wanatamani kuwa na kijana kama wewe, wakikusumbua navyokusumbua, lakini leo hawana. Wanalia, mioyo yao inapiga kelele, lakini wewe ambaye Mungu amekupa mtoto unamchukulia kawaida.